Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya vijana ambao ni wamiliki wa peji za udaku huko Instagram. Ni kwamba mashabiki wa Harmonize Konde Boy wamemjia juu na wamemsema kupitiliza kutokana na kitu ambacho amekifanya leo baada ya kuposti picha ambayo ilikuwa ni ya Harmonize Konde Boy kipindi yuko kule Las Vegas. Kama unakumbuka, dress code ambayo alikuwa amevaa ni kwamba alikuwa amevaa t-shirt ya mikono mifupi na kaptula na sneaker nyeupe, socks nyeupe na kofia nyeusi na miwani. Sasa hii t-shirt na kaptula vilikuwa ni vya njano. Sasa hii kaptula ambayo alikuwa amevaa ilikuwa inaonyesha tattoo yake ya mguuni, na pia vile vile alikuwa ana kovu. Kama unakumbuka vizuri, kuna show za mwanzoni kule Marekani Harmonize alidondoka na akaumia mguuni. Sasa kulibaki kovu. Sasa kitu ambacho amekifanya huyu kijana ni kwamba ana page kubwa tu, ina follower kadhaa, Yani ina follower wengi tu, karibuni 27,000 hivi na zaidi. Lakini sasa kitu ambacho amekifanya bwana kijana huyu, ameposti picha hiyo ya Harmonize kisha akazungushia duara sehemu hizo za makovu ya Harmonize. Mwenyewe anadai kwamba Harmonize anasugu kupitiliza. Sasa yeye mwenyewe anafahamika kwa jina la Stan Updates, ambapo ameandika pale chini caption baada ya kuposti picha hiyo ya Harmonize na kuzungusha maduara sehemu hizo, ameandika pale alafu akaweka emoji pale kama amefunga zipu mdomoni, alafu akasema kwamba sisemi tena, mimi leo ndiyo mwisho, hizi sugu hapana, alafu akaweka mikono juu. Sasa kilichomkuta ni kwamba mashabiki wa Harmonize bwana wamemvamia na kumshambulia kuhusiana na hizo alizodai kwamba yeye ni sugu, lakini hii ni kama ajali fulani hivi aliipata Harmonize wakati yuko kule Las Vegas anafanya show, alidondoka stejini kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni kama scratch tu ndogo. Sasa baada ya kuona hivyo ni kwamba akaposta akadai kwamba hizo ni sugu ambazo anazo Harmonize. Sasa na of course kulikuwa kuna picha nyingine zilikuwa zimesambaa sana zikiwa zinaonyesha sugu za Harmonize kwenye viganja na kwenye viwiko vya mkono. So kuna mdada hapa anakwenda kwa jina la New Mary underscore TZ ameandika hapa, ameweka comment yake hapa, lakini kidogo kuna maneno mengine machafu sitoyasoma kwa sababu watu wamemshambulia kweli kweli. Lakini nitajaribu kuweka tafsida au kupunguza ukali wa maneno. So kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu amesema kwamba baba, hilo ni kovu na sio sugu. Sifa ya kidume mguu uwe na makovu, huo ndio mguu wa mwanaume, miguu laini hiyo. Umesikia? Akaweka hapo jina kidogo ambalo sio zuri, ngoja tuliruke. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Gertrude Ulomorisa ameweka emoji nyingi sana za kucheka. Huyu mwanadada akarudi tena akaandika kwamba bwana, sifa ya mwanaume makovu na sio kuteleza kama mwanamama. Huyu hapa mwingine anakwenda kwa jina la D Boka ameandika kwamba nembo ya mwanaume mpambanaji ni makovu, tulia dogo. Kuna mtu mwingine anaitwa Kimoko D Junior amesema kwamba kumbe hata sugu hujui kuzitofautisha. Mwanaume bila makovu ni kama mwanamke. Mtu mwingine tena hapa anakwenda kwa jina la 26TZ amesema bwana bro, huu Jafa hujaumbika. Kuna mtu anaitwa Dalali Rich underscore one underscore Kinondoni amesema bwana sugu ya kiume, afa akaweka alama hapo za moto. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa My Name is underscore 101 amesema bwana sasa cha ajabu hapo nini hapo kaka, ameuliza hivyo. Kuna mwingine anasema bwana yeye yeah, mwanaume tena jitu la kazi. Huyu anakwenda kwa jina la Dina Hadida. Kuna jamaa mwingine tena, yani huyu jamaa ni kwamba tokea posti hii picha na kuandika hiyo caption ni kwamba watu kiukweli hawajamwacha salama kwa kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na Harmonize. Kama unavyoona wewe mwenyewe hapo mtazamaji, ukiangalia hiyo picha ya Harmonize ambayo imezungushiwa maduara mekundu, unahisi kwamba je, hiyo ni sugu au ni kovu? Na je, kuna ubaya wowote kwa mtu kuwa na kovu au hata kuwa na sugu? Lakini watu hapa bado ni wengi wanaendelea kudondosha madongo. Kuna mtu mwingine amesema bwana sio panga kweli hilo, ameuliza. Huyu anaitwa Damas Conscious ameuliza kwamba hilo kovu linaonekana kama vile ni la panga. Kuna mtu mwingine anaitwa Ramili Bella amesema bwana huyu atakuwa alikuwa jambazi. Kuna jamaa mwingine anakwenda kwa jina la huyu ni mwanadada anaitwa Mwajabu Hamisi 33 amesema bwana umedunda mkorogo huo. Kuna mtu hapa anaitwa Tony Doni 57 amesema bwana niache mimi. Kuna jamaa mwingine anakwenda kwa jina la Njaura wa Njaura na yeye pia amekuja kuweka maoni yake hapa, amesema bwana, ujue watu wametoka mbali na haso za maisha. Of course wanasema kwamba watu kweli wametoka mbali na haso za maisha, na ndio maana watu nakuta wana makovu kama hivyo na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa anaitwa Mwajuma 255559 anasema bwana, kwani jamani, kwani sio binadamu huyo? Ameuliza afa akaweka mikono juu. Kuna mtu mwingine akaguna akasema hiyo ni alama ya kuwaso kama mwanaume. Huyu anaitwa Agneti Kinemo ameandika hivyo, yani makovu ni alama ya hustling. Ukiwa mtu mpambanaji, mtafutaji, lazima uwe na mahasu na makovu ya hapa na pale. Kuna jamaa hapa anaitwa Manyi Paul underscore Msafi amekuja amedondosha matusi ya nguoni, ngoja tuyaruke. Kuna mengine tena, yani matusi ni mengi in short. Lakini kuna mwanadada hapa anakwenda kwa jina la Mimi Son Official amesema bwana, ukizingatia jamaa alishapiga soka, mbali na hizo makovu ni madogo bado na sio mbaya. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine bwana, Konde noma sana moto. Kuna jamaa anasema bwana, kwa hiyo akate mguu kisa na maana yako ana makovu, bwege wewe nukta. Akaandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mingo underscore boy amesema kwamba we boya nini? Ndo ujue watu wamehaso na hicho ndio alama pekee inayoonyesha kupambana mzee. Mbona bwege hivi? Ameuliza hivyo huyo jamaa, amemuuliza huyo jamaa ambaye aliweka hiyo posti na kudai kwamba Harmonize ana sugu nyingi na vitu vingine kama hivyo. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba huyu amesema kwamba da mchunga ng'ombe, huyu anaitwa Saidi Kiroboto. Kuna mtu mwingine bwana anasema lazima uwe na sugu. Kuna mtu amesema bwana wewe utakuwa ngoja niishie hapo. Kuna jamaa anasema kwamba sasa wewe mtoto wa kiume unashangaa binadamu kupata kovu, we vipi? Alafu akamdondoshia dongo, alafu kisha akasema kwamba au wewe Tahira unakosa cha kuandika, ameuliza hivyo. Bwana. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Kuna page of course zilikuwa zinamuandama sana Harmonize kuhusiana na hizi sugu na vitu vingine kama hivyo, wakati ni vitu vya kawaida kabisa kwa binadamu, hususan kwa mvulana kuwa na masugu na makovu ya hapa na pale ni vitu vya kawaida. Hata yeye mwenyewe pia Harmonize alishashare kuhusiana na story yake hapo zamani katika hustling, ni kwamba amepitia maisha magumu, sio kwamba mtoto ambaye amezaliwa wakishua kwamba amekuta pesa nyumbani kwao, kwa hiyo mambo yamekuwa mseleleko kwake. Hapana, yeye maisha yake yamekuwa kinyume kabisa na maisha ya watu wengine ambao wanashangaa hizo sugu pamoja na makovu. So ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje swala hili? Tungependa nawe pia tuone maoni yako, maana maoni ya watu ni mengi na watu wameonekana kwamba wako sensitive na hii mada imewagusa. Na wewe pia kama umeguswa, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.